Hapa Kisumu hali ni tofauti. Kiwanda kipo, lakini wenyeji hivi sasa wanasema kwamba hichi kiwanda ni kama ambavyo kinajaribu ama kinaathiri maisha yao kwa njia moja ama nyingine, manake taka zimetapakaa kila mahali, na hivi sasa wanataka hichi kiwanda ima kibadilishe mienendo yake ya kuweza kutupa hizi taka katika mto Kibos au kifungwe mara moja. Laura, hii hali imeweza kupokelewa vipi na wenye kiwanda hiki cha sukari? Na bila shaka tutaweza kuja kwa Laura baadaye. Naona kwamba ukiangalia ni wananchi tu ambao wameweza kushika mabango yenye ujumbe ya kughadhabishwa na kupitisha hasira zao kutokana na kile ambacho kinaendelea katika kampuni hiyo, lakini baadaye tutaweza kusikia Laura akisikia kilio cha hawa wakazi wa Kisumu, na pia vile vile baadaye tutaweza kusikia wenye kiwanda pia nao upande wao kuhusiana na madai haya.
Wana yapi ya kusema?